Abela mulwala nani eni.
Na hiyo ndio sababisha marehemu kutuacha.
Ekuchi. Abela mulwala mwiko miko.
Jamani, tuwe watulivu jamani, tuwe watulivu. Tunaomba tuwe watulivu jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Abechangiwe.
Hiyo ndio taarifa ya wauguzi ambao ni madokta
Bibyo itwalo bulala ba doktere ba hopitali.
kwamba ndio maisha ya marehemu kupitia magonjwa marehemu akatuacha.
Mamo imaisha malulama na mamo imalwashi malutuma ewe atushike.
Sisi kama marehemu, familia yake ya ndani, sisi kama familia marehemu ya ndani,
Beju ete familia ya nyumba mwana atushika.
tunaomba kila mtu ashikilie ambao tumesema na atangaze hii ambao familia imesema.
Twataka kila mtu abundele bili twatenda.
Msiende kutangaza yale ambao sisi hatukusema.
Hapana motenda vitu vitwasatenda.
Tumeanza kanisani
Twanja ukanisa
na tumalizia kwa sababu watu wengine hawakuwa pale kanisani.
na twachu ililano bakalole basapata nafasi ingira nkanisa.
Hiyo ndio taarifa ya marehemu kutoka kwa wale wauguzi ambao ni madokta.
Bibyo insawa wa marehemu yuma tu au bala ba mamulwali ete ba dokteri.
Walituhakikishia kwamba marehemu iliyosababisha kupoteza maisha ni tatizo la figo au ni figo.
Balo tubulani wa marehemu yalosababisha we uwa ele miko.
Marehemu ameishi duniani miaka 30.
Marehemu aishi non dunia mi amo masatu wakibula.
Tunaomba wandugu, marafiki, majirani mtufariji kila siku tukiwa pale nyumbani, msiba hauna mwisho kwa yule ambao hajashiriki ama atakwenda kuomboleza na sisi.
Twauna banduku bisambo batu mbalimbali mulali ambuke tufariji tunakanyamanga sana.
Ya pili ni kwamba
Ya abili lunga ili bino
marehemu alikuwa mtaalamu.
marehemu abe na vitu vyabala mutumia
Mtaalamu wake alikuwa mwimbaji bora wa nyimbo za Injili,
abi mokimba nyimbo changine cha injili
ambayo ilikuwa anapana mashauri kwa vijana, kwa rika zote, sio wa vijana, wakina mama, sisi wazee, kupitia nyimbo zake zile.
longe abe musungula wa ombaka wa mama betu wazee itumia chake nyimbo.
Basi kwa hiyo tungeomba yoyote yule ambao ana mchango kidogo kwa kusaidia familia ya marehemu ambaye ameacha mke na watoto, basi anaweza akatupeleka kwenye meza yetu pale ya mwisho pale, ndio meza kuu ya familia.
Wabivyo tunaona ole ose ntoete wake mchango unataka iwa familia ya shikala yatomeza yenile ulio mwisho
Basi tunamkaribisha, tutaipokea kwa moyo mkunjufu
tukyaanya untima wa ma
na Mungu abariki wote.
na abe chamwele.
Na kwa kumalizia, tunamshukuru Emu ya Meme Mbondo ya waziri,
Na waimalisia twashukuru emu ya Mbembe Mbondo ya waziri
pamoja na hivyo Emu ya Meme Mbondo state ya Iowa
pamoja na vivyo twashukuru pia emu ya Mbembe Mbondo state ya Iowa
na Emu ya Meme Mbondo Marekani mzima,